Taarifa kutoka Dodoma. Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko ametoa wito kwa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO kuhakikisha kuwa sekta ya madini inaongeza mchango wake katika pato la taifa kupitia mkusanyiko wa serikali, ajira kwa Tanzania na biashara zitokanazo na shughuli za madini. Dr. Biteko ametoa wito huo alipokuwa akizindua bodi mpya ya wakurugenzi ya STAMICO iliyofanyika jijini Dodoma, ambapo amewaahidi ushirikiano pale utakapohitajika ili kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kulifanya shirika hilo litimize malengo yake.
Na kwa kweli mimi kwa maoni yangu ni imani kubwa sana ya rais kwako wewe binafsi. Na sasa ukiona Mheshimiwa Rais amemwamini aliyekuwepo, kwa vyovyote vile unaona kwamba anaridhishwa walau kwa kiasi fulani na utendaji kazi wako. Ndio maana wakati fulani nililetewa orodha ya wajumbe wa bodi, ikaona wapya wengi. Niliuliza swali moja tu, niambie kasoro ya mmoja mmoja inayofanya tutafute wapya wakati hawa ndo wanalijua jambo lenyewe. Nilikuwa nasoma zile sababu nyingine, ninaona ni hisia. Na tuna bahati mbaya sana tunatumia hisia kuamini na kuamua kuliko hali halisi. Mimi nikasema hapana, hawa hawa ambao wameanzisha mambo hawa hawa waendelee. Na kwa kweli mnaendelea sio kwa sababu yoyote, mnaendelea kwa sababu ya merit. Asiyejua mliko likuta hili shirika. Na mimi wakati fulani nikiwa naibu waziri kama alivyo mheshimiwa hapa, nilienda kufanya ziara STAMICO. Niliwasimanga sana sana, na nadhani Deus alikuwepo, akawa anashangaa aka naibu waziri aka sijui kichwa chake sio kizuri. Niliwaambia kwamba anayefanya kazi nzuri shirika zima hapa, mimi mkiniuliza, ni yule mlinzi pale getini anayefungua geti na kufunga. Huyo sijawahi kusikia kuna mtu alikuwa anataka kuingia amezuiwa kuingia. Yeye yupo, lakini nyie humu wote humu. Nilikuwa rafu kidogo Mheshimiwa Naibu Waziri. Baadaye tukafika mahala tukaanza kuzungumzia changamoto. Kama unavyofahamu sisi tunapenda sana kutafuta excuse. Na excuse kubwa ilikuwa hakuna mtaji. Na kitu nakumbuka kulikuwa na hadithi inatamkwa hivi: shirika wakati linaanzishwa kulikuwa na commitment ya serikali ya kulipatia bilioni 50. Nadhani mnakumbuka wale wenyeji. Na hatukuwahi kupewa hiyo bilioni 50 mpaka sasa hivi waziri. Ukisikiliza hiyo hoja ina maana kidogo kwamba kweli kuna commitment, lazima utekeleze wajibu wako ili udai matokeo. Lakini sasa haijatoka hiyo pesa. Na ndio maana yakaletwa mapendekezo shirika lifutwe, liondoshwe, bora tuanzishe kitu kingine, sio shirika ili la madini la STAMICO. Swali langu moja la kileiman kabisa, nikauliza hivi: ikiwa mwananchi wa darasa la 7 tunampa PML, leseni ya uchimbaji mdogo, hatumpi hata 100, kesho anatulipa kodi, kesho anatoka kwenye PML anakwenda kwenye ML, kesho anajenga VAT leaching yake, kesho ana upgrade anakwenda CIP au CIL, kesho anaajiri wa darasa la 7 ambaye hana degree kama ni.